Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ameweza bwana kuposti picha yake tu hapa safi, ila maoni ya watu sasa.
Siku nyingi Zari aposti, siku nyingi sana kwenye wamemisia, kwa sababu kwenye wall yake anaposti sa story sawa, lakini kwenye wall hapa ni mara moja moja sana kwa anaposti siku hizi.
Kuna kuta watu wana mengi ya kumwambia.
Anakaa sana time, anachukua muda hajaposti na kuja kuposti hivyo yani siku hizi yani sio mtu wa hivyo, sio mwingi wa kuposti posti sana kwenye page yake Instagram. Hata kwenye page zake za watoto wake siku hizi haposti nini. Yani siku hizi Zari kashapunguza baadhi ya vitu.
Ila hapa hivi Zari sasa ameonekana kama mama ambaye kidogo umri umesogete kwenye hii picha.
Yes, nguo alizovaa. Manguo alivaa.
Hata
Yes.
sura yani imeonyesha kama ni mama ambaye umri umesogea.
Ameshakuwa.
Kumbe kuna picha zingine ndo hizi editing sasa hizi.
Unasikia, unafikia kwamba itafikia, unapoambiwa kwamba itafikia hatua hata edit itagoma. Ndio hapo sasa mdogo mdogo. Kwamba yani wewe ushaweza kujitwika mafilter manini, ipo siku fiti na goma. Hivi imekuwa hivi.
Jaribu, lakini ngoma bado inaleta uzee.
Kuna mdada mmoja alishawahi kucomment akasema kwamba mimi nilikuwa napiga picha nipo na mpenzi wangu, nikawa namuonyesha, yani kila picha, hakuna picha nzuri unayoiona, yani yote zinaonyesha kwamba imetoka vibaya, maana yake umri umeenda, nimezeeka. Akasema da, nikamwambia mume wangu kweli, nyakati zinatembea. Yani mimi asimi nakukosa picha kuposti kabisa. Kumbe inafikia hatua picha zinajikataa zenyewe, zinasema sisi hatuwezi kueditika tena, tutabaki hivi hivi. Kwa hiyo unaona mtu aposti, kwa nini Zari siku hizi aposti? Kumbe kupata picha ya kuposti imeshakuwa ni shida. Yaani kila picha ambayo naipata inakuwa inaonyesha kwamba Zari wewe umri wako umeenda. Kila unaopata Zari wewe umri wako tayari umeshatembea. Kwa hiyo inabidi uvumilie. Kwa hiyo anasema kwamba sasa mimi nitakuwa na posti mara moja moja, nikipata kapicha kakali na kaposti, lakini unakuwa unavunga tu kama hujui kinachoendelea. Kwa moto sasa hivi umri unaenda, umri unaenda.
Na moto. Umri unakata bwana.
Umri unaenda, siku zinatembea sana.
Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema came out to play a little. Came out to play a little. Alafu akaweka emoji ya kucheka.
Sawa?
Zari Nation ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment na kusema walijiunga ili kukukomoa. Walijiunga ili kukukomoa. Ila wamejikomoa wenyewe na mawowowo yao ya mkopo.
Makalio yao ya mkopo. Wanani hao kina Tanasha na Hamisa? Jamani, sasa huyu yani huyu siku wakitangulia mbele za haki Tanasha na Hamisa atanungunika. Hakuna mtu atakayeumia kama Zari Nation. Tanzania hii na dunia nzima. Yaani unajua mtu kwa mfano wewe ulikuwa unamwongea mtu fulani ndio unapata kitu fulani. Halafu huyo mtu katoweka, nitaongea nini? Kwa hiyo unajikuta analia, mbona analia wakati uko unamchukia, niache tu. Niache nini? Maisha haya hii dunia. Kumbe analia kama michongo imefeli sasa tayari mimi nitaishije? Kwa sababu unaona mtu kila siku hapa mtu wamejitulia. Tanasha hajawahi kukaa hata kumuongelea hata Zari Nation, hata kuongea timu Zari si nini, hata siku moja hamna. Hamisa pia kuongelea hata kwamba timu Zari wana hajawahi kuongea, wapo tu kimya.
Wangu na miaka sana yeye timu Zari
Sipendi mimi kumuongea mtu kwa sababu ni vibaya kumuongea. Kwa mfano Zari Nation yeye anaamini gani hawa watu watatu, Wema, Hamisa, Tanasha, na sisi na Zuchu kashaingia. Bora Zuchu naye wapambane naye, maana hao kidogo atapungua. Zuchu akija kama ikajulikana ni kweli anamchukua Mondi, Zuchu ana kazi. Atawashiwa moto yule mwanamke mpaka atakubali, atahama Insta. Atasema kweli hapa nimekutana na timu Zari. Kwa hiyo manake wanasema kwamba wanadai kwamba waliungana ili kuukomoa lakini wamefeli. Haya bana.
na mawowo yao ya mkopo.
Ya mkopo.
Sasa makalio ya mkopo kivipi?
Tanasha Donna Oketch. Si ndio alikuwa anadaiwa deni lile, si ile kwamba alifanywa surgery nini, lakini mwisho wa siku hakulipa pesa. Kwa hiyo na Wema Sepetu naye pia alipunguzwa si ya kulipa pesa.
Na Wema Sepetu pia Kasoro Hamisa Mobetto.
Na Hamisa si ni vigodoro wanadai, lakini watuulize sisi ambao ni familia kama familia tutajibu ni vigodoro kweli au ni aje ni aje. Wako vizuri sana.
Sasa baada ya kusema hivyo kwamba walijiunga ili kukukomoa, ila wamejikomoa wenyewe na makalio yao ya mkopo.
Sawa?
Huyu hapa anasema kwamba na kalimati zao za uso.
Kwamba Hamisa alikuwa mafuta yamejaa mengi utafikiri kalimati. Bana. Sikia juzi kwambia ni kama kalimati.
Siku ya picha. Ndio maana kumbe timu Hamisa wamechukia kwamba bwana walimuedit vibaya ili aonekane ni mtu wa ovyo ovyo.
Yeah. Wa ovyo ni mbaya yani kwamba wakati si wa hivyo.
Ndio maana sometimes unaweza ukamshtaki mtu aliyechukua hiyo picha, aliyechukua video hizo, si picha hizo. Unakumbuka hata Zari pia anakuja, jamani, msipige picha kwa kutumia simu za mikono, msitumie mikono ya kupiga picha, sijui aliongeaga nini bodyguard yule.
Yule bodyguard
Kwa hiyo anakuwa anahofia. Hata Zari kuna video moja anamuonyesha alikuwa mashabiki Uganda kule kwa ameenda juzi kati, anataka kuchukua picha, lakini ile picha alifutafuta karibia mara 50. Zari ngoma anaona kama vile ikabidi achukue na alichukua hata simu yake, kwa sababu anaona hamna.
hadi akaomba simu nyingine, simu yake,
Kwa hiyo anataka atoke mzuri.
hata kama inabaki kwenye simu yako, kwa sababu najua utaiposti.
Kwamba nitakutumia, acha nipige kwangu. Utaiposti. Sasa nikiposti Zari yuko hivi. Yaani una kwani tatizo liko kwa sababu kama mimi kuniposti nikajiona nimetoka hivi, wakati mimi najijua mimi siko hivyo, kwani kuna shida gani?
Hii kwenye simu zao unakuta filter ipo muda wote.
Ni za kutosha.
So alipokamata kwake.
Yaani chap automatic filter inaitwa. Automatic filter. Once ukichukua tu simu tap, na yani unakugusa kwe kwe, anapiga chap mara moja akwambia yes tayari sasa.
Kwa sababu yule dada alikuwa anashangaa kwa nini tatizo?
Anafuta Zari tena, jaribu tena, no, anafuta tena, anabadilisha kama no. Nikasema sasa hapa Zari unachokitafuta ni nini ndugu yangu? Kama wewe ni mzuri.
Inaonekana alimwambia hujaisetia filter.
Kama ni mzuri ni mzuri. Kwa hiyo labda kama ni hizo picha za michongo, labda kwamba hizi picha mimi zikienda huko duniani napata mchongo labda naweza nini, lakini kama wewe Zari nakufahamu wewe ni mzuri na unajifahamu wewe ni mzuri, picha imetoka vibaya, sio kama kamera siku hizi mbaya na umri umeenda, Kutafuta si vijana si ni nini Asibi nikuombea tu upate mzee wa kuzeeka naye umri ambao umeenda, kama kina Koshamte hivi unaishi naye nini, maisha yanaenda fresh.
Na umri wako kidogo umeisha nani, hauhitaji tena mambo sijui umlie pensheni yake. Sasa hivi Zari kwa umri wake ni kutafuta mzee amlia nani pensheni.
Hamna, wazee watoto wake watoto wa mzee wanaweza wakamloga. Atafute tu mtu ambaye hata ni fanya biashara tu hata yenye madini huko.
Kuna wazee wengine akili zao fyatu, yani akikaribia kupata pensheni unakuta na kadada fulani hivi ambako kana mkaba kanamlia pensheni shu, alafu anakuwa mkali.
Anaanza kutafuta mtoto. Akisha hela kisha milioni 70, sasa baby utanipa milioni 50, tutakupa. Yaani wazee unakuta hata akili, unajua wanasema ukishaanza kuzeeka akili pia inarudi, unarudi utotoni, nitakupa hata yote.
Mtoto
Wale watoto wale washanishinda.
ndio wanaofia vifuani
Wanataka waniue wachukue hela.
watakula jeuri yao.
Wazee wa hivyo ndio kwa kimbia mapema sana. Wazee mkipokea pensheni muwape watoto wenu ambao ni wakubwa mnaowaamini.
Huyu hapa sawa kwamba na sio tu kalimati za uso na vitenesi yes kama vitenesi usoni. Kwa sababu kwamba jamani niache Zari mama lao. Kwa sababu kwamba nini kimetokea kwa yule sura box. Sijui nani
Hatari sana. Na nili si Hamisa. Hatari sana.
ana sura kama box.
Wanamuita hivyo. Wanamuita Sugu.